Jamani, naombeni ushauri. Mimi nipo kwa rafiki yangu. Kuna mambo yangu yalikuwa yameharibika kidogo, mambo yakawa hayaendi vizuri, kwa hiyo nikawa nimemwomba rafiki yangu aongee na dada yake nije nikae nao, kwa sababu rafiki yangu pia anakaa hapo kwa dada yake. Sasa kipindi cha nyuma nyuma hivi nilikuwa naona yani shemeji yangu amebadilika, ambaye ndio mume wa dada yake na rafiki yangu naye kaa hapa. Amebadilika, akawa anampiga mke wake, anamwambia tuachane, anampiga yani, anamshutumu, anamwambia ni una mahusiano na mtu fulani, si bodaboda anayeletaga vitu hapa nyumbani una mahusiano naye, anamwambia kabisa kwamba nina uhakika hivyo yani. Sasa mambo yakawa yamekuwa mabaya mpaka shemeji akawa anatoka harudi nyumbani, anatoka harudi nyumbani. Sasa kuna kipindi rafiki yangu akawa ananiambia anataka ahame nyumbani aende akakae sehemu nyingine. Nikamuuliza tutaenda wote, maana mambo yangu hayajakaa vizuri. Kusema kweli mambo yangu mimi hayajakaa vizuri, sipendi kukaa hapa, lakini mambo yangu hayajakaa vizuri. Akaniambia yes, tutahama wote. Sasa mambo kule nyumbani yamekuwa mabaya, kukaa hakuna amani. Shemeji ndio hivyo akawa haelewani tena na mke wake, anataka anaitisha talaka nini, anataka waachane hivyo yani. Na tukawa tunajua kabisa kwamba shemeji ana mwanamke, kwa sababu ikafikia stage mpaka yani message zinatumwa tukiwa tumekaa pale pale, anasoma anatabasamu, nini, tukawa tunajua ana mwanamke, lakini mwanamke wake akajitahidi kuchunguza na kuchunguza wapi ya kugundua chochote. Sasa rafiki yangu akawa amehama, amepanga, tumekuja huko amepanga kwenye apartment 500,000. Sio naelewa vizuri, amepanga apartment 500,000. Tunakula vizuri, tunaishi vizuri. Kila nikimuuliza rafiki yangu, wewe unapata wapi? Maana najua rafiki yangu hana kazi. Unapata wapi? Ananiambia tu kuna mtu ananisaidia, kuna mtu ananisaidia. Mimi hata sikuendelea kufuatilia sana kwa sababu hata sikufikiria vikubwa sana. My friend, nimekuja kugundua kwa sababu kuna simu nilikuwa namuonaga rafiki yangu ana hiyo simu, like sijaweza kuangalia kushika, yani kwanza nashika simu ya mtu ya kazi gani? Sasa sijui kama shetani juzi nikaamua tu nishike simu ya rafiki yangu. Mahi. Bwana anayechat naye ni shemeji yake. Yeye ndo huwa anamtumiaga message, anamwambia kuna bodaboda hapa nyumbani huwa anakuja, ndo anakuja anaingia ndani na wifi anafanya, anaingia ndani na mke wako anafanya hivi na hivi. Yani yeye ndo alikuwa anamjaza shemeji yake maneno, yani mpaka anampiga dada yake, anataka kumwacha nini, yeye ndo alikuwa anampa pressure. Sina nielewa vizuri. Katika kukagua kagua simu, rafiki yangu ana mganga. Sina ana mganga huwa anaendaga huko anakuja na dawa yani ni kwamba ana vitu vingi, lakini ni kwamba yani anachokitaka ni shemeji aachane na mke wake ambaye ni dada yake. Kwa hiyo yani anafanya kila anachokifanya aharibu ndoa ya dada yake. Na sasa hivi ninavyowaambia hivi wanapanga kwenda Dubai, aende akamchukulie vitu vya biashara. Yaani mke wake anakaa kule yuko anahangaika, hatumii matumizi, hatumi chochote, anahangaika na watoto kila siku, anapiga simu analia, anamwomba mdogo wangu naomba unisaidie, hata laki tu nitumie nisaidie. Rafiki yangu huyo anachukua hata laki, anamwambia mimi sina, ngoja nitakutumia 50,000, anamtumia. Kumbe yote hayo yeye ndio chanzo, afu anamchekea dada yake, yani kama hajui. Sijui unanielewa vizuri, yani kama hajui kumpa moyo, sijui usijali itakuwa sawa, kumbe yeye ndio anayefanya yote hayo. Sasa mimi baada ya kugundua yote hayo, kusema kweli roho inaniuma. Nikiwaza sijui niende nikamwambia dada yake, naenda kumwambiaje wakati rafiki yangu kanisaidia na bado nakaa naye. Nikiwaza nikae kimya, roho inanisuta kwa sababu naona yule dada anateseka na watoto wake, wakati mimi najua chanzo cha yule dada kuteseka ni nini. Kwa hiyo yani jamani, nimekwama. Yaani nimekwama, sijui cha kufanya, naombeni mnisaidie.